13 mpaka ile sura ya 3 mpaka ile aya ya 5. Na Injili ni Mathayo sura ile ya 14 aya ya 22 mpaka ile ya 26, aya ya 22 mpaka ile aya ya 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri kwa Mkristo yoyote au kwa Wakristo kama kumtegemea Mungu. Na sisi kama Wakristo tunapaswa tumtegemee Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Hakuna mtu yoyote aliyeamua kumtegemea Mungu alafu Mungu akamwacha. Bwana asifiwe. Hakuna mtu yoyote aliyeamua kumtegemea Mungu na Mungu akamwacha. Ukiona mtu Mungu amemwacha, ujue hajamtegemea Mungu. Zaburi ile ya 37 na ule mstari wa 25, yako maneno mazuri hapa mtumishi wa Mungu anayazungumza haya. Zaburi ya 37 ule mstari wa 25, yako maneno mazuri hapa yanazungumzwa. Ule mstari unasema maneno haya, unasema hivi: nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtunga Zaburi anatufundisha na anatueleza namna ambavyo yeye alikuwa kijana, lakini sasa ni mzee na hajawahi kuona mwenye haki akaachwa. Anatufundisha nini maneno haya? Anatufundisha kwamba yeye ni mtu ambaye amemtegemea Mungu katika maisha yake yote. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusema kwamba alikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini hajawahi kuona mwenye haki ameachwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutajie sababu chache zinazofanya Wakristo wengi kushindwa kumtegemea Mungu. Sababu chache zinazofanya Wakristo wengi kushindwa kumtegemea Mungu, japo wanamtaja kila siku kwenye midomo yao, na wengine wanaweza wakamuimba kwamba Yesu ni Bwana, Mungu ni Mungu wetu, lakini wengi unakuta hawamtegemei Mungu. Sababu ya kwanza ni kuto kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza inayofanya Wakristo wengi wakashindwa kumtegemea Mungu ni kuto kumwamini Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Marko 11:22, Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ile ya 11 na aya ile ya 22, anasema mwaminini Mungu. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo alipokuwa anapita kwenda kule Bethania, alafu akafika mahali akakuta mti, akauangalia, akakuta huna kitu, akatamka maneno magumu je ule mti kwamba kusiwepo matunda kwenye ule mti. Kwa hiyo wakati wanarudi wanafunzi wake walipofika lile eneo, Petro akamwambia Mwalimu, ule mti ulioulani umenyauka. Yesu akamwambia muaminini Mungu. Wakristo wanapaswa kumwamini Mungu katika kila eneo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kule kwetu tuna somo tunaloendelea nalo lenye kichwa kinachosema yajue mambo saba yanayoweza kukwamisha maisha ya Wakristo kiroho. Yajue mambo saba yanayoweza kukwamisha maisha ya Wakristo kiroho. Kule ndio somo ambalo tunaendelea nalo kule Makongolosi. Lakini hapa Chunya tutazungumza juu ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuto kumwamini Mungu, hii ni sababu mojawapo inayofanya Wakristo wengi wakashindwa kumtegemea Mungu. Sababu ya pili ni kuto kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sababu ya pili ni kuto kumjua Mungu. Mtu asiyemjua Mungu hawezi kumtegemea. Tunapozungumza kumjua Mungu, si kumjua kwa kumtazama, kujua utendaji wake wa kazi, kujua nguvu zake, kujua mamlaka yake, kujua namna anavyoweza akatupigania na kututetea. Ndicho nachokizungumza hapa. Sasa Yohana 17:3 anasema maneno haya. Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, anakaribia kuondoka kwake. Na nisikia anachokwambia, anawaombea wamjue Mungu pekee na wa kweli, na tena anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee na wa kweli na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kuto kumjua Mungu kunafanya watu wengi wakashindwa kumtegemea Mungu. Sasa inawezekana ukawa ni Mkristo mzuri kabisa, umefuata taratibu zote za dhehebu lako, umebatizwa, umepata kipaimara, umefunga ndoa, lakini inawezekana Mungu huyo huyo unayemtaja usiku na mchana hujamjua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu, sababu nyingine ya tatu, sababu ya tatu ni kuto kumkumbuka Mungu alikowatoa. Ni kuto kumkumbuka Mungu alikowatoa, au ni kuto kukumbuka alikowatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ambayo tumesoma hapa, sura ile ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, sura ile ya 8 na aya ile ya 11 na ya 16 anatuambia maneno haya. Aya ile ya 11 na ya 16 yako maneno hapa. Ngoja tusome kidogo. Aya ya 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru leo. Alafu ile aya ya 16 anasema hivi, aliyekulisha jangwani mana usiyojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu na kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ukienda aya ya 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujiulize maswali. Wewe ni Mkristo, Mungu amekutoa wapi? Mimi ni Mkristo, Mungu amenitoa wapi? Mimi naamini kuna eneo ambalo Mungu amekutoa, lakini inawezekana pamoja na kukutoa bado hujapata nafasi ya kumkumbuka Mungu. Wako watu Mungu amewatoa kwenye mazingira magumu, amewatoa kwenye magonjwa, amewatoa kwenye mauti, amewatoa kwenye kukataliwa, amewatoa kwenye kuteswa, na hata alipowatoa bado hawamkumbuki Mungu mpaka leo. Mimi mtu wa Mungu ninachokwambia na ninavyosema hivi, nawe anza kujitazama moyoni mwako. Je, unamkumbuka Mungu? Ndio maana alisema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyekutoa. Mimi nisikia ninachokwambia. Hapo ulipo si nguvu zako. Mafanikio uliyokuwa nayo si kwa nguvu zako. Elimu uliyokuwa nayo si kwa nguvu zako. Mungu anafanya kwa ajili yako. Inawezekana wewe tu hujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie mambo machache kwenye wazo kuu la leo linalotuongoza. Tutakuwa na mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, jifunze kumtegemea Mungu katika mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, jifunze kumtegemea Mungu katika mazingira yoyote. Katika mazingira yoyote jifunze kumtegemea Mungu. Ngoja tusome Mathayo sura ile ya 14. Injili ambayo tumeimba hapa, Mathayo sura ya 14, ile aya 22 mpaka 26. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lile neno kujitegemea lina maana ya kutumainia au kupata msaada toka kwa Mungu. Lina maana ya kujiegemeza au kutumainia kupata msaada toka kwa Mungu. Katika mazingira yoyote unayokutana nayo au unayopitia, jifunze kumtegemea Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wakristo wengi tunashindwa kumtegemea Mungu. Matokeo yake tunaweza tukategemea elimu, tukategemea fedha, tukategemea watu, na wengine wanaweza wakawa ni Wakristo kabisa, lakini wanategemea waganga wa kienyeji. Mmenisikia mtu wa Mungu ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani. Inawezekana unakutana na mazingira ya kukataliwa, inawezekana unakutana na mazingira ya kuteswa, inawezekana unakutana na mazingira ya magonjwa, inawezekana unakutana na mazingira ya kukosa kazi, au biashara yako haiendi, au ndoa yako inakusumbua. Mimi naweza nikwambie hivi, hayo ninayatazama, ninaona ni mazingira. Katika mazingira yoyote jifunze kumtegemea Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haijalishi unapita katika mazingira gani, dunia yote inaweza kukukataa, wanadamu wote wanaweza kukukataa, lakini Yesu Kristo peke yake hatakukataa. Na ndio maana asubuhi ya leo nataka nikutie moyo kwamba katika mazingira yoyote unayopitia, yoyote, hata kama umeyatazama na umefika mahali umekata tamaa, unasema haya hayawezekani, jifunze kumtegemea Mungu. Unanisikia ninachokwambia? Usimtegemee mwanadamu, usimtegemee mume wako, usimtegemee mke wako, usitegemee watoto wako, usitegemee kitu chochote, mtegemee Mungu, kwa sababu vyote unavyovitegemea vina mwisho. Mungu peke yake hana mwisho. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu peke yake hana mwisho, vyote vina mwisho. Utamtegemea mwanadamu, iko siku atakufa. Utamtegemea mwanadamu, iko siku atakugeuka, kwa sababu ndio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote unayemuona huwa ana tabia ya kugeuka. Asiyegeuka ni Mungu peke yake. Mungu huwa ageuki, lakini mwanadamu yoyote unayemuona ana uwezo wa kukugeuka. Kama unabisha, nenda kaulize mabinti ambao walikuwa na wachumba, kamuulize. Tafuta binti tu, kaa naye muulize. Alipokuwa naye mwenyewe, hata mwendo alibadili, hata kutembea kwake, anatembea kama malkia vile, anatembea kama mtu asiyekufa vile, anatembea kama dunia yote ni ya kwake. Lakini kilipotokea cha kutokea, huyo ndio mwanadamu na ndio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakugeuka. Usimtegemee mwanadamu wala usimwamini mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu iko siku atakugeuka. Mmenisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari ambayo tumesoma, unaona Yesu anawalazimisha wanafunzi wake wavuke kwenda wapi? Kwenda ng'ambo. Angalia, chombo kilipofika katikati ya safari kikaanza kusukumwa na mawimbi. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Kikaanza kusukumwa na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilipokuwa kinasukumwa na mawimbi, hawakuwa na msaada mwingine wowote isipokuwa ni Mungu, na ndio maana tunafundishwa kumtegemea Mungu. Kile chombo kilipokuwa kinasukumwa na mawimbi, tujaribu kurudi kwenye maisha yetu ya kibinadamu kama ya kawaida. Kuna wakati tunakutana na mawimbi, yanaweza yakawa makubwa, yanaweza yakawa madogo, lakini unamtegemea nani? Nani unamtegemea? Mimi wanapata tabu sana unapokutana na mtu anakwambia eti ukifa nitaishije? Kwa hiyo nikifa na wewe unakufa, si ndio maana yake? Kwa hiyo mume wako akifa na wewe unakufa, mke wako akifa na wewe unakufa, kwa sababu wanawake wengi ndio unasikia wanaongoza kuuliza eti hivi nikifa wewe utaishije? Kwa hiyo unaishi kwa ajili yangu mimi na mbingu ya kukupeleka? Mimi sina mbingu ya kukupeleka, mimi kama wewe. Jifunze kuishi kwa kumtegemea Mungu. Unanisikia? Unafanya biashara, mtegemee Mungu. Unafanya kazi, mtegemee Mungu. Uko kwenye ndoa, mtegemee Mungu. Uko mahali popote unasafiri, katika safari yako hakikisha unamtegemea Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu. Hakuna anayemtegemea Mungu Mungu akamwacha, hakuna. Ukimwona mtu Mungu amekaa kimya, uwe na uhakika huyo mtu amtegemee Mungu. Anaweza akawa anategemea fedha alizokuwa nazo, anaweza akawa anategemea elimu aliyokuwa nayo, anaweza akawa anategemea watu wanaomzunguka, anaweza akawa anategemea kitu kingine chochote. Na ndio maana tuna Wakristo wakipita kwenye changamoto kidogo wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Ngoja nikwambie, mganga wa kienyeji na mchawi ni kitu hiki. Mchana mganga, usiku mchawi. Mmenisikia anachokwambia? Mchana uganga, mchana mganga, usiku. Kwa nini mimi nikitaka kukua ule naenda kwa nani? Naenda kwa mchawi. Sina tafuta mganga, anasema niendelea ule ananizingua. Na atakunyosha. Kama Yesu una hawana kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanakwenda huko ni Wakristo, lakini unakuta miili yao yote imejaa chale, utafikiri mti ambao unacharanga. Amechanjwa usoni, amechanjwa kwenye mapaja, amechanjwa kiunoni, amechanjwa kwenye magoti, amechanjwa kila mahali. Anaweza akavua nguo kwa mganga wa kienyeji, hawezi kuvua nguo kwa mume wake. Wanasema kisha haribu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia jifunze kumtegemea nani? Jifunze kumtegemea Mungu. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushika mkono. Hata mawimbi yanapozidi, yeye atatoka na kukemea, atasema bahari tulia, na bahari itatulia. Yaani haijalishi kuna wimbi gani kubwa limetokea kwenye maisha yako, ukijifunza kumtegemea Mungu, wewe na uhakika hilo wimbi Mungu atalinyamazisha, alafu ile dhoruba yote itatulia, na watu wanaokuzunguka watakuwa wanashangaa, wanajiuliza, au huyu mtu ametokaje hapa? Mbona tulikuwa tumeshamaliza? Unawaambia huyo ndio Yesu unayetembea naye. Wewe unatembea na nani? Eti mimi wamenikataa, wamenikataa, siendi kusali, wamenikataa mimi, mchungaji yule ameniuzi. Unasali kwa ajili ya mchungaji? Unasali kwa ajili ya mchungaji? Unasali kwa ajili ya mzee wa kanisa? Unasali kwa sababu ya kwaya? Ah.
Tunakuja kusali tukutane na Mungu wetu. Mungu aseme tusikie anachotaka. Unanisikia anachokwambia? Kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kutuondolea matatizo. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondoa yale mambo ambayo tumeyatazama ya kwamba tumeona ni magumu katika maisha yetu. Inawezekana kuna magonjwa ambayo tumeyapitia, madaktari wameshindwa, waganga wameshindwa, dawa za hospitali zimeshindwa. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, peke yake anaweza kuliondoa tatizo. Haijalishi limekaa miaka mingapi, yeye ana uwezo wa kuliondoa hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, usiwe au usimwendee Yesu kwa mazoea. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana asifiwe. Usiwe au usimwendee Yesu kwa mazoea. Na moja ya kitu kinachowatesa Wakristo wengi, wamemfanya Yesu, wamemzoea. Kwa nini? Wanamuimba kanisani kila Jumapili. Na wengine wanasema Yesu ni Bwana, lakini kwa kweli wala sio Bwana. Kaangalie tabia zao ndio utagundua kwamba huyo Yesu ni Bwana au sio Bwana. Nenda kaangalie tabia zao. Unaweza kukuta ni binti wa Kikristo yuko kanisani na anaishi na mume wa mtu na anaimba kwaya, yuko kwenye kwaya, lakini anaishi na mume wa mtu na akapangiwa nyumba na yeye nyumba ndogo, alafu akifika mtaani anawaambia watu eti huyu ni mume wangu. Mume wako wapi? Umeiba mume wa mtu. Umeiba mume wa mtu na unajitangazia kwamba ni mume wako. Leo nakwambia kama uko hapo ukitoka, nenda kamwambie nimekutana na mchungaji mmoja anahubiri hovyo hovyo, ameniambia nitoke, na mimi nakwambia toka, beba begi lako rudi nyumbani kwako. Wewe ni binti, haustahili kuendelea kukaa na mume wa mtu. Unafanya dhambi itakayokutesa maishani mwako. Nisikia anachokwambia. Wengine walitarajia nikija hapa labda nitahubiri mahubiri ya kupata utajiri. Mimi mwenyewe sio tajiri na kuhubiri utajiri wa nini? Ndio watu wanataka mahubiri laini laini. Njoo kwa Yesu utafanikiwa. Njoo kwa Yesu utaolewa. Njoo kwa Yesu utaoa. Nani kakwambia? Kakwambia nani? Njoo kwa Yesu usamehewe dhambi zako peke yake. Njoo kwa Yesu akupeleke mbinguni. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana nikakukela na mimi nakukela ili unielewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Marko sura ya 4 aya ile ya 35 mpaka 39. Marko sura ile ya 4 aya ya 35. Anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauchukua mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Wale wa 40 akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana asifiwe. Na nisikia anachokwambia. Tuna Wakristo wengi sana, na inawezekana hata hapa wengine mpo, Yesu mnamchukulia kwa mazoea, kwa sababu umebatizwa, umepata kipaimara na ulianza kumsikia Yesu tangu ukiwa mdogo kwa baba yako na mama yako. Umenisikia? Kwa hiyo umefika mahali umemchukulia Yesu kwa mazoea, ni kama vile pambo au picha fulani au hadithi fulani au historia fulani. Ngoja nikwambie, Yesu anaweza kutuliza dhoruba uliyokuwa nayo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kutuliza dhoruba uliyokuwa nayo. Kwa hiyo usimchukulie Yesu kwa mazoea. Mchukulie Yesu kama Mungu kweli. Mchukulie Yesu kama anaweza kubadilisha tabia yako. Mchukulie Yesu kama anaweza kukupa msaada kwenye maisha yako. Ni Yesu pekee yake anaweza kukupa msaada, sio mtu mwingine yeyote. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimchukulia Yesu kwa mazoea, ngoja nikwambie, utakuja kanisani utaimba kwaya, lakini utakuwa mzinzi, utakuwa mlevi. Utakuja kanisani utaimba kwaya, lakini utakuwa mshirikina. Utakuja kanisani utakuwa mzee wa kanisa, lakini utakuwa mkorofi. Utakuja kanisani utafanya kila kitu kanisani, utakuja na utawaongoza wengine kushiriki meza ya Bwana vizuri kabisa, lakini wewe mwenyewe unajua maisha yako yalivyo, unajua. Tunasemaga maisha ni siri, si ndio?
Bwana asifiwe. Maisha si siri, eh? Hapa kanisani ukija sisi tunakuona wewe mtakatifu kweli. Hey, ngoja uende mbele, ndio dunia inajua. Ngoja utoke hapa kanisani. Ukija hapa wote tunajua sisi hapa leo ikitokea Yesu karudi, tunajua wote tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Lakini sio kweli, kila mmoja anajua. Hata hapo mwenyewe ulipokaa moyoni mwako unajua kabisa kwamba hapa nikiondoka hakuna mbingu nitakayoingia. Kwa sababu gani? Matendo yako unayajua. Nahubiri injili ngumu, inawezekana hujawahi kuhubiriwa. Mimi ndio nilivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka uone Wakristo wanakukataa, nenda kazungumze habari inayohusu maisha yao, zungumza dhambi zao. Nataka nikwambie, kama walikuwa wanakuletea mchele hawaleti, kama walikuwa wanakupa hela hawaleti. Kwa nini? Kwa sababu umewaambia kweli. Ni heri nikwambie kweli kuliko nikakupoteza, kwa sababu nikikupamba nitakuwa nakupoteza. Lakini angalia maisha yako leo yako. Angalia. Niliwahi kwenda kuhubiri mahali fulani, yule mchungaji mpaka leo hajaniita. Nahisi nilimharibia. Bwana asifiwe. Na ukiona nimekutolea macho, ujue nataka iingie taratibu, unielewe kwamba unielewe. Maisha ya Kikristo ni maisha yanayopaswa kuwa na hofu ya Mungu. Hayapaswi kuwa maisha ya kijanja janja. Mahali popote ukienda, amini Mungu ananiona. Umeenda Kyela, amini Mungu anakuona. Umeenda Tunduma, amini Mungu anakuona. Unaenda Dar es Salaam, amini Mungu anakuona. Uko Chunya, amini Mungu anakuona. Kuna watu wanaficha maisha yao. Wakija kanisani wanajionyesha kama ni watakatifu, kama ni watu bora sana, lakini ngoja watoke nje ya mji, wanafanya vurugu za kila namna. Akikuta mke wa mtu anabeba, akikuta mume wa mtu anabeba, akikuta baba mtu mzima anabeba. Yeye unakuta ni kabinti kadogo, lakini kanaweza kakachukua hata baba ambaye kama babu yake anaweza akatembea naye, yeyote anayekuja yeye anapita naye. Bwana asifiwe. Mimi natazama hiyo naona ni kama dharuba. Mmenisikia anachokwambia? Hiyo ni kama nini? Hiyo ni kama dhoruba. Ndio maana kanisa unakuta halina mabadiliko. Unaenda kwenye kanisa unakuta kuna watu ni wakorofi, kuna watu ni wasengenyaji. Kila mchungaji anayekuja ni mbaya. Uwaga na wauliza, wewe ni mzuri? Uzuri wako wewe ni nini? Hii mchungaji hatufai. Wewe unafaa? Huyo hatufai hapa, aondoke. Haondoki mtu hapa mpaka kieleweke. Haondoki mtu hapa mpaka kieleweke. Wa kwanza kuondoka uwe wewe. Usiseme kwamba mchungaji huyu hafai, mchungaji huyu mbaya, akihubiri anatoa macho, mahubiri yake ni kusema watu. Ndio, nahubiri kusema watu ili watu wabadilike. Watu wakibadilika watakuwa na hofu ya Mungu, alafu wote tutakwenda mstari mmoja. Hakutakuwa na vurugu tena, hakutakuwa na matusi tena, hakutakuwa na masengenyo tena. Kwa nini? Kwa sababu tumekutana na mtunza dhoruba, ameondoa mawimbi, kwa hiyo tunakwenda tukiwa tumenyoka. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaulizaga, huyu amemtoa wapi? Atakuwa Mpentekoste? Hakuna cha Mpentekoste hapa, ni Mwanglikana. Ndio maana napiga alama zote za msalaba. Kama unabisha niangalie, mimi anaweza nikaa napiga kuliko wewe. Nisikia ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama una amani. Sasa usimwendee Yesu kwa mazoea. Usimfanye Yesu umemzoea, yani umemzoea kama vile mtu ambaye amefuga mbwa anaweza akaingia mahali popote. Unapokutana na Yesu lazima ndani kuwe na hofu kwamba nimekutana na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, yeye ambaye anaweza kubadilisha tabia za watu, yeye ambaye anaweza kutuliza dhoruba, yeye ambaye anaweza kutuliza mawimbi. Kwa hiyo unapoenda kanisani, ukitoka kanisani, maisha yale ya kanisani ishi na mtaani vile vile, ndio unachotakiwa kuishi. Sasa watu wakija kanisani hapa, watu wanakupigia tu step namna hii, ngoja atoke. Ngoja atoke. Unaweza kukuta mtu Mkristo ana ilizi, analo kiunoni na kaja nalo kanisani, unakuta amelifunga nalo hapo. Mwingine leo Jumapili akija kanisani, jana alikuwa na mume wa mtu, tena alikuwa naye ba na kaenda kalala naye, alafu akija asubuhi kanisani, yeye ndo anatuongoza kushiriki meza ya Bwana na anafanya vizuri kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Alafu akimaliza pale anapiga magoti, anatulia mwenyewe. Unaweza ukasema leo huyu anaenda mbinguni leo. Aende mbinguni wapi? Wapi? Bwana asifiwe. Sasa ukimchukua Yesu kwa mazoea, angalia Biblia inachosema, wakamchukua vile Alivyo. Tena nasema vile vile mara mbili, maana yake kuna msisitizo. Wakamchukua Yesu vile vile alivyo, maana yake walimzoea, kwa sababu waliona alipokuwa anatembea nao wakikemea pepo na wenyewe wanakemea, akienda huko na wenyewe wanaenda, akifanya hivi na wenyewe wanaenda. Angalia, ilipotokea dharuba hawakumkumbuka Yesu. Kwa nini hawakumkumbuka Yesu? Kwa sababu walimchukua kwa mazoea. Nenda kaangalie binti aliyekaa muda mrefu kwenye kuolewa na ni Mkristo. Umenisikia? Nenda kamwangalie. Haendi kumwambia Yesu, mimi ni sijaolewa, naomba unisaidie niolewe, nitafutie mume. Na kijana ni vile vile. Ndio maana unaweza kukuta, nimekwambia pale mwanzoni, anaweza akatokea hata mume wa mtu tu, kama huko tena huko huko anakochimba chimba dhahabu, huko ndio vizuri kabisa, kwa sababu unakutana na mtu ambaye anakuchukua na kuweka wewe nyumba ndogo, kisa maziwa yako yamesimama, si msichana, vizio vimesimama, basi anakuweka mahali unatulia namna hiyo. Unasema mwenzenu nimeolewa na mume, na unawaambia watu nina mume. Huna mume, umeiba mume wa mtu. Toka kuanzia leo, rudi nyumbani kwako. Umenisikia anachokwambia? Watu wanamchukulia Yesu kwa mazoea. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa ni Mkristo wa kawaida. Vurugu zote unazozijua nimefanya. Kama pombe nimekunywa, kama bangi nimevuta, kama sigara nimevuta, nimefanya. Unanisikia? Na nilikuwa namchukulia Yesu kwa mazoea. Nilikuwa naenda kanisani Jumapili ili nikifa nizikwe. Bahati mbaya sikuwahi kufa. Mpaka leo niko hai. Lakini nilikuwa naenda kanisani ili, si unajua watu wanaenda kanisani wakifa wazikwe, hawaendi kanisani kwamba wakutane na Mungu, wanaenda kanisani ili akifa padri asimkatae kufanya nini? Kumzika, aende akamzike. Ngoja nikwambie, tutakuzika, lakini mwisho wa siku utakuwa wapi? Nilipokutana na Yesu na kutangaza wokovu, nilianza kujua kwamba Yesu ni Bwana. Na nisikie, na amenichuruzia zoruba nyingi sana. Kulikuwa na mawimbi mengi sana, yote ameyaondoa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo hata kwako nataka nikwambie hivi, linawezekana. Hata kwako linawezekana. Leo amua kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu unaanza kujikuta unamtegemea Mungu. Unanisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako unamtegemea nani? Atakujibu anamtegemea Mungu, lakini wala hamtegemei Mungu. Nyumba yake amezindika, kuna matunguli, amechimbia kila kona. Huyo mtu anamwamini wala hamtegemei Mungu. Bwana asifiwe. Na watu wanachimba dhahabu, wanaamini huwezi kupata dhahabu bila tunguli. Sasa hao waganga wangekuwa wanaweza, si wangeenda kuambia mkachimbe dhahabu Lupa? Yaani wageuze tumbaku iwe nini? Unajua vitu vingine ni akili ndogo kuzidi akili kubwa. Yaani unaenda kwa mganga anakupa ilizi, si ndio? Mle kwenye ilizi unatoa kucha zako wewe, unang'ata, unaweka pale. Nywele zako unaweka pale. Alafu unachukua na mavi ya kuku unaweka pale, na manyoya unaweka pale, anakwambia ndio itakulinda. Umeenda kwa mganga, mganga mzuri kweli. Naliilizi. Siku moja nilienda hospitali, nisitaji hospitali ile wapi. Sasa pale tulikoenda kupima, na mimi nilikuwa nimeenda kupima, huwa napima na mimi. Nilienda. Nikawa nimekaa kwenye benchi namna hii na wamama. Kila mtoto anayekuja ana kamba nyeusi hapo. Kila mtoto anayekuja ana kamba nyeusi. Mwingine unakuta ana kaseti hapa. Basi nyinyi mliozaliwa miaka hii kaseti hamjawahi kuziona. Waliozaliwa zamani wanajua. Kaseti unakuta kavaa, kadude kama karedio, kamekaa hapa hapo. Mpaka kametengeneza sugu, kwa sababu wakikaogesha wanakaogesha nacho, wanakapaka nacho na mafuta. Na kenyewe kanakuwa na mafuta katika dude. Nikaangalia nikasema, Mungu atusaidie. Hawa si wanaibiwa? Nani anayeweza akawafungua hawa macho? Sasa hapa nimekuwa naombea watoto sijaona. Nilikuwa natamani nione mwenye kakama, ningekakata hapo hapo. Na ningekakata na meno. Bahati nzuri sikuona, nikajua watu wa Chunya wanaga shida, sio kama kule kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda pamoja watu wa Mungu. Unaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unamtegemea nani? Unamtegemea nani? Hawa jamaa wamepita katika mawimbi makali wakasahau. Kwa nini? Walimchukua vile vile alivyo katika chombo. Na ndivyo Wakristo wengi tunamchukua Yesu vile vile alivyo. Angalia mtu yuko kwenye ndoa, anapita kwenye misukosuko na mume wake au na mke wake, yeye ndo anakuwa wa kwanza kutangaza habari zake, anamwambia kila mtu, mpaka watoto wadogo anawaambia, mwanamke huyu anifai, mwanamume huyu anifai. Unasubiri nini kama hakufai? Pengine ni kujidhalilisha. Umemchukua Yesu vile vile alivyo katika chombo, Uko naye ndani lakini umemchukua vile vile. Angalia walipokumbuka. Wakaenda kumwambia. Jamaa alikuwa amelala. Unajua kwa nini alikuwa amelala? Dharuba kwake sio tatizo. Tatizo ni kwenu nyinyi. Ndio maana alikuwa amelala, wakaenda kumwamsha. Wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Biblia inasema Yesu akaamka, akanyosha, akaukemea nini? Akanyosha mkono wake akakemea upepo, akasema bahari tulia. Biblia inasema bahari ikatulia, kukawa shwari kuu. Mimi nataka nikwambie, inawezekana ndoa yako ni bahari, mwite Yesu. Inawezekana biashara yako ni bahari, mwite Yesu. Inawezekana watoto wako ni bahari, mwite Yesu. Nenda kamwamshe Yesu. Nisikilize nikwambie, amelala katika sheti, nenda kamwambie, mwambie amke. Akiamka, akija anatoa mkono namna hii, kila kitu kinatulia. Bwana asifiwe. Niliwahi kuumwa vidonda vya tumbo miaka 14. Ndio maana nilikwambia mimi nilikuwa nakunywa pombe. Ila cha ajabu, naumwa vidonda vya tumbo, lakini ile maneno leti nakunywa. Ila maharage si, dagaa si, kisambu si, pilipili si, lakini pombe nakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kwenye maombi siku moja. Huyu baba Askofu Rugendo, tulienda mimi na mke wangu, maana tulikuwa kwenye zoruba, na zoruba ile ilikuwa hakuna anaweza kutuliza, kwa sababu kama meli ilishatoka nje ya bahari, ikitoka nje ya bahari unajua hairudi. Tukaenda, tulipopiga magoti namna hii, wakati anaomba nilikuwa nasikia huko ndani kama mtu ambaye amekuwa mjamzito, alafu kuna kitu kimetoka ghafla, tumbo likawa jepesi. Nikaenda kununua Pepsi hapo hapo, nikanywa soda ambayo nilikuwa sinywi. Siku hiyo nikatangaza kuokoka, nikasema kuanzia leo nimeokoka. Kuna watu mna vidonda vya tumbo, mnasema eti vidonda vya tumbo haviponi. Na mwenyewe unajisifia. Ukienda kwa watu unasema na vidonda vya tumbo msiniuzi, kaa na mimi nitakuuzi mpaka vitoke damu. Takukela yani kila siku. Mimi na vidonda vya tumbo msiniuzi. Kwa nini tusikuuzi? Kama Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Ndio maana huwa nawaambia watu, nikikwambia hivi, yani nikikupa shuhuda, sisemi uongo. Mimi nimekutana na Yesu na nimemwona Yesu kwenye maisha yangu. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Mmenisikia ninachokwambia? Hata kwako inawezekana. Hiyo zoruba, yuko mwanaume mmoja anaweza kutuliza. Jambo la tatu, amini ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Amini ya kuwa Yesu ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Marko sura ya 4 ule mstari wa 41 mpaka 40, mstari wa 40 na 41. 40 na 41. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Bwana asifiwe. Ngoja turudi tena pale kwenye Mathayo. Hamna kitu kigumu kama kuwaondoa watu kwenye fikra potofu alafu kuwaaminisha Yesu ni Mungu. Mmenisikia? Sura ya 14 Mathayo 27 aya 28 mpaka ile aya ya 30 anasema maneno haya. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu ya maji, juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao waliopanda chomboni upepo ukakoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kwa nini walisema hakika wewe mwana wa Mungu? Waliyumbishwa na upepo na bahari na mawimbi yakajaa. Ukisoma kwenye Marko, walianza kutumia akili zao, wakawa wanachukua maji wanayatoa wapi? Nje. Wanachukua maji wanayatoa nje. Kama wengi tunapopita kwenye matatizo tunajaribu kutoa maji nje, badala ya kutoka ndio yanaongezeka. Na nisikie, mimi nimekwambia amini ya kwa Yesu ni mwana wa Mungu. Huko duniani kuna watu wanapinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Amini Yesu mwana wa Mungu.
Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Amin. Moja, imani yako ikufundishe kumtegemea Mungu. Imani ya kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu ikufundishe wewe kumtegemea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimtegemea Mungu. Wangapi mna Biblia kanisani? Nyosheni Biblia zenu. Nyosha. Biblia zilizokuwepo hata 10 hazifiki. Kuna watu wana Biblia kichwani. Yaani hapa anapotaja mistari yote anajua tu ametaja Marko. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako ikufundishe kumtegemea nani? Mungu. Imani juu ya Yesu ikufundishe wewe kumtegemea Mungu. Kwa nini? Yesu alimtegemea Mungu hata katika mazingira magumu. Mbili, imani yako imuone Mungu katika hilo tatizo lilo nalo. Katika tatizo lilo nalo unamuona nani? Bwana asifiwe. Katika tatizo lilo nalo unamuona nani? Tatu, imani yako ikupe kuchukua hatua za kumfuata Yesu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umenisikia? Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja aliwahi kwenda kuhubiri mahali fulani, alipofika akapokelewa na mchungaji wa lile kanisa, alafu akamwambia, hapa ukihubiri hubiri tu, usiseme Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ningekutana na mimi ningesema mpaka asubuhi, tena ningekuwa nasema zaidi. Unajua kuna Wakristo ukisema Bwana Yesu asifiwe wanakasirika kweli kweli. Unajua kwa nini wanakasirika? Wana miungu ndani, wana miungu ya baba zao. Kwa hiyo unaposema Bwana asifiwe hawezi kuitikia yani, kwa sababu ndani ana Mungu mwingine, unamwambia tulia, huyu anayetajwa hapo ni Mungu wa tofauti, usijibu. Nikamwambia mimi ningehubiri ningesema, yani ingekuwa kila baada ya mstari mmoja nasema Bwana asifiwe, kila baada ya mstari mmoja Bwana asifiwe, hata mchungaji angetoka madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako ikupe kuchukua hatua za kumfuata Yesu. Ngoja nikwambie, hata kama umesoma sana kuliko wengine, huwezi kubadilika kama hujaamua kumfuata Yesu. Huwezi. Umenisikia? Huwezi. Huwezi. Haubadiliki kwa sababu wewe umesoma au una umri mkubwa. Oh, haubadiliki. Unabadilika kwa sababu umeamua kumfuata Yesu. Yesu akiingia ndani, yeye ndio anakubadilisha. Yeye akiingia ndani, anaua kiu ya aina yoyote huko ndani. Kama ni kiu ya ulevi, kama ni kiu ya uzinzi, kama ni kiu ya ukorofi, kama ni kiu ya masengenyo, yeye anaiua, alafu anakaa yeye pale. Ndio maana alisema, na kila anaye kiu aje kwangu nimpe maji, nami nitampa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa adui mkubwa wa imani ni hofu. Adui mkubwa wa imani ni hofu. Na hofu huwa anaua imani ya Wakristo wengi. Tuko pamoja? Hofu huwa anaua imani ya Wakristo wengi. Na akiua imani, wanaacha kumtegemea Mungu huyu aliyewapigania, huyu aliyewakomboa, mpaka wanaitwa Wakristo. Wanaacha. Kwa nini? Imani yao imekufa. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maneno aliyoambia Yesu wanafunzi wake baada ya kutuliza upepo. Akasema, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Ndani yao kuliingia hofu walipoona mawimbi na misukosuko ya chombo kujaa maji, ndani kukaingia hofu. Hata Petro alipomwambia Yesu, kama ni wewe Bwana, niite. Akamwambia njoo. Akashuka, akatembea kidogo. Biblia inasema hivi, alipoona mawimbi akafanyaje? Akataka kuzama. Yesu akaenda akamshika mkono. Umenisikia? Ngoja nikwambie, inawezekana kuna mazingira unayoyapitia na yamekutia hofu na unakaribia kuzama. Nisikilize. Nenda kwa Yesu. Angalia Petro aliposema Bwana nifanye nini? Alisema Bwana niokoe. Yesu akafanya?
Akamshika mkono. Angalia Marko walipokuja kugundua kwamba Yesu yupo, tuko naye hapa na amelala kule chini kwenye shetri, wakaenda kumwamsha. Walipoenda kumwamsha, akaja akatoa mkono tu akakemea. Alipokemea, kitu gani kimetokea? Biblia inasema mawimbi na bahari na upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Mimi sijajua unapita kwenye mazingira gani magumu ambayo yamekukatisha tamaa, na inawezekana umetumia fedha nyingi sana, umeenda kwa waganga, umeenda hospitali, umetumia kila namna ya tiba, hujapata msaada. Nisikilize nikwambie, nyosha mkono, mwambie Yesu niokoe. Mwambie Yesu niokoe, atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wanapopita kwenye dhoruba wanajaribu kujificha. Atapaka mafuta usoni, na kama alikuwa mweusi atajaribu kupaka vitu kidogo ili aonekane hana matatizo awe mweupe. Lakini unaweza kukuta ndani ya moyo wake ana matatizo na hana mahali pa kupata msaada. Ngoja nikwambie, usifiche matatizo, nenda kwa Yesu. Usifiche. Usifiche matatizo, nenda kwa Yesu. Mwambie mwalimu, si kitu kwako, mimi naangamia na wewe upo. Atakwambia nyosha mkono wako, atanyosha. Ukinyosha mkono wako anakushika na kukuokoa. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui mkubwa wa imani ni hofu. Adui mkubwa wa imani ni hofu. Ndio maana unakuta watu wengi wanachanja chale wakifikiri zinawasaidia, kumbe wanaongezewa matatizo bila wenyewe kujua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna waganga wengine wajinga kweli, wakigundua wewe mweupe ndio wanakupiga za nguvu kweli. Chanja mpaka zinaonekana. Niliwaenda kwa mganga mmoja wa kienyeji wakati natafuta utajiri, akaniambia una mikosi. Nimeenda, nilikuwa natafuta utajiri ila sikupata. Sikupata. Akaniambia una mikosi, akanivalisha kanga ya kike. Alafu akanikalisha nyuma ya ukuta, akaniambia kaa. Akawa ananiogesha na kopo. Naoga kwenye kopo pale. Naoga. Kwani mikosi iliondoka? Wala. Akachukua kamba imefungwa mafundo 7, akaanza kufungua la kwanza. Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia umefungwa. Niliendelea kufungwa miaka yote. Kama pombe nilikuwa nakunywa, kama uzinzi nilikuwa nafanya, uharibifu wote nilikuwa nafanya. Kumbe nilichotakiwa ni kumpa nani nafasi? Yesu. Nilipompa Yesu nafasi, kila kitu kikakata. Nafasi unampa nani? Unampa nani? Bwana asifiwe. Nafasi unampa nani? Ninamaliza sasa hivi. Nimeshatumia dakika ngapi? Masaa mawili yamefika? Haijafika. Kwa sababu huwa naangalia mkao wenu tu mliokaa, najua sio watu wa kupenda mahubiri marefu. Nawajua. Ninaangalia tu mlivyokaa, ninaona kama mnatamani muondoke. Sasa mnaogopa tu kwa sababu nimesimama hapa mbele. Bwana asifiwe. Mara mwisho, dalili chache za Wakristo ambao hawamtegemei Mungu. Kule nilikutajia sababu, huku nakutajia dalili. Dalili chache za Wakristo ambao hawamtegemei Mungu. Dalili chache. Nakutajia dalili tatu haraka haraka ili uende nyumbani mapema ukale supu na mama watoto. Bwana asifiwe. Dalili chache za Wakristo ambao hawamtegemei Mungu. Dalili ya kwanza ni kuto kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Nafuu ya wewe mama unayesema amina. Unanitiatia moyo, wengine wote wamenuna. Wewe unanitiatia moyo na mimi nakupenda. Ukitoka nione nikununulie nani Pepsi ya take away. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili chache za Wakristo ambao hawamtegemei Mungu. Ya kwanza nimekwambia ni kuto kumshukuru Mungu. Kuto kumshukuru Mungu. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 21. Sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao iliyojinga ikatiwa giza. Nataka uone lile neno wala kumshukuru Mungu. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Bwana asifiwe. Niwaulize swali. Wangapi Mungu amewatendea hapa?
Kama Mungu amekutendea, naomba unyoshe mkono. Nyosha tu kwa uaminifu. Meshawahi mshukuru? Meshawahi? Kwa hiyo kuna wengine Mungu hajawatendea hata hapa mko hamjui mnaenda wapi, ila mko kanisani. Si ndio? Kwa hiyo hata ulipopata mume hukuwahi kumshukuru Mungu. Hata ulipopata mtoto hukuwahi kumshukuru Mungu. Hata ulipoamka hujawahi kumshukuru Mungu. Hiyo ni dalili moja inayoonyesha kwamba wewe humtegemei Mungu, unategemea ulivyo navyo. Wala sikutani. Na mwenyewe unajua. Hata hivi ninavyosema kuna mtu moyoni mwake anasema unachosema wala sio uongo. Mimi sina hata mpango wa kumshukuru wala simtegemei. Sasa ukiona mtu amshukuru Mungu, amtegemei Mungu, wala amjui Mungu, wala Mungu kwake sio kitu. Kumbuka tulikotoka. Jihadhari kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 11. Jihadhari. Tunakumbuka yeye anaposema jihadhari utakapokuwa umekula na kushiba na kukaa katika nyumba nzuri, usije ukamsahau nani? Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru. Unanisikia? Na sisi kama Wakristo wengi utamaduni wa kumshukuru Mungu hatuna. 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 Ngoja nimuulize nani? Mama. Wanakujaga kushukuru? Wachache wachache. Kuna watu toka Januari mpaka Desemba, na nimesikia hapa katibu anatangaza mtagawa bahasha. Kaangalie zile bahasha. Wengine wanarudishaga na maandishi eti anaandika 10,000. Unakopa kwa Mungu, unakopa madhabahu. Si heri usichukue tu. Anapewa bahasha. Sasa kama una mpango wa kuja kumshukuru Mungu na kanisa limetangaza tunatakiwa tumshukuru Mungu, unachukua bahasha ya nini? Unaongopa. Ngoja nikwambie, zile bahasha wenzenu wanaziombea nyinyi hamjui. Wewe unaenda unakaa nayo nyumbani, itakutesa maisha yako yote. Sio nakutisha, nakwambia ukweli, itakutesa kwa sababu bahasha ile imetoka wapi? Imetoka madhabahuni. Ni heri usichukue. Sio uchukue ili tukuone na wewe ni mmoja wao, kumbe wala mpango huna. Ni heri usichukue. Achukue yule ambaye anajua mimi nitakuja madhabahuni kumrudishia Mungu shukrani. Mungu amenivusha miezi 6 hii, amenipigania, amenitetea, amenisaidia, kwa hiyo nitakuja kumshukuru. Dalili ya pili, kuto kumtolea Mungu sadaka. Kuto kumtolea Mungu sadaka. Na hapa ndipo wengi wanakwama. Sasa mimi sijui maisha yenu hapa, msije mkasema anajua, lakini nakwambia nenda kaangalia sadaka zako unazotoa. Zinaendana na Mungu alivyokubariki? Zinaendana? Ulipokuwa una kazi ulikuwa unakuja kupiga kelele kwa wachungaji. Baba, naomba tuombe nipate kazi. Ulipopata kazi ukapata kazi kazi, ukapotelea kazi kazi. Umenisikia ninachokwambia? Na ukitaka uone, mimi bahati nzuri huwa nafundisha kuhusu sadaka. Naenda kafundisha kuhusu sadaka. Unakuta mtu yuko, namuuliza sasa nimemkosea nini? Mimi mbona nazungumza tu kuhusu sadaka? Kavimba, amevimba, utafikiria ametandikwa mijeledi. Kumbe unapofundisha vile yeye anasema hawa nao wameanza. Wachungaji wa siku hizi bwana, kila kitu sadaka. Sasa unafikiri nikakusanya wapi sadaka? Sina kusanya kweli. Bwana asifiwe. Mbona kuna wababa wengi tu huko wanaronga mitaani vizuri tena yeye mwenyewe akiwa hana, yani akiwa hajapata hela anaomba samahani kwa hawala, anamwambia dari, naomba unisamee, mshahara umechelewa, lakini wiki ijayo utakuwa tayari. Jinga kabisa huo. Huo jinga kabisa, na ni wizi, unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka sura 25, Kutoka sura 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Utaendelea kule mbele, anataja dhahabu. Anataja dhahabu, anataja na vitu vingine pale. Kasome pale kwenye mstari wa 3. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka, ambaye kila mtu moyo wake wampa kupenda. Alafu angalia anachomalizia pale, mtatwaa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo sadaka ni ya nani? Kwa nini mkitoa sadaka mnafuatilia Wakristo?
Mimi sijasema Chunya, lakini Wakristo wengi wakitoa sadaka wanafuatilia, wanataka wajue imetumikaje. Aliyokuambia hapa SACCOS ni nani? Aliyokuambia hapa ni nyumba ya biashara ni nani? Bwana asifiwe. Sasa ukiona watu kama wanasema, kwa sababu huko mtaani nasikia Mungu amembariki sana, Mungu amenibariki sana, lakini amtolei Mungu sadaka. Huyu anamtegemea Mungu, amtegemee Mungu? Anategemea fedha alizokuwa nazo. Na nisikia anachokwambia. Angalia, anawatoa Israeli Misri, anawapeleka Kanani. Hawajafika mahali popote, bado wako safarini. Anampa maagizo Musa aliyepewa dhamana ya kuliongoza taifa la Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Anamwambia, waambie wanitolee sadaka ambaye kila mtu moyo wake wampa kupenda, si ndio eh? Na amri ile inasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine, si ndio eh? Mpende Bwana Mungu wako. Angalia maneno yale, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Nguvu zinazozungumzwa pale ni nguvu zote ulizokuwa nazo mpaka nguvu za kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize wewe mwenyewe, sadaka unaotoa kwa Mungu wako. Ningekuwa wa hapa mngesema anahamasisha ili apate hela. Wale hata mkitoa sichukui hata buku, naziachaga hapo naondoka. Umenisikia? Lakini najaribu kukufundisha uhusiano wako wewe na Mungu ni muhimu kuliko unavyofikiria. Ni muhimu sana. Kuna watu Mungu amewapa kazi hata fungu la 10 ya watoto, na yeye anatoa 1000 moja, wakati mshahara wake ni milioni. Alitakiwa atoe shilingi ngapi? Sasa jiulize mwenyewe, unatoa fungu la 10? Wewe jiulize tu mwenyewe. Kwa sababu mimi nikisema hivi kuna watu wanaona mpaka mioni mwao. Yaani kutazama anajua wewe utoe fungu la 10, ila ndio wanaongoza kuja kuuliza hela zimetumikaje kanisani wewe. Nasikia sadaka yetu, sadaka zetu, sadaka zetu. Za kwenu. Za kwenu. Huu mstari hapo unasemaje? Nyinyi mnajua kazi ya mchungaji anayekaa anamwakilisha nani? Eh? Mnafahamu sala wanaosema Waanglikana kwenye kuombea sadaka? E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako. Kwa kuwa vitu vyote kutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee sadaka hizi, alafu anakupiga na alama la msalaba. Tunakuomba uzipokee sadaka hizi, uzibariki na watu wako waliokutolea kwa Yesu Kristo. Na nyinyi mnaitikia amen. Maana yake hakika sadaka ni za Bwana. Kwa nini mnarudi kuuliza? Kuna mtu anasema sijui kwa nini Nati kamleta hapa huyu. Hajanileta Nati mimi hapa. Yeye amenileta Mungu hapa. Ili nikufundishe wewe, inawezekana wakukufundisha. Ngoja nikwambie. Wakati mwingine sisi ni baba. Unakuta katoto kako ni kama wewe mwenyewe ukasema uwezo unamtafuta mtu kama hivi, mimi nina karibu na ule. Ndio bwana uje bwana hivi kidogo. Kabla bwana ananisumbua kweli bwana. Alafu naambia kaa naye basi. Ujue mwenyewe nimeshiri. Kwa hiyo naambia bwana kaa na mtoto zungumza naye. Naye atazungumza naye. Unanisikia? Na ndio wachungaji wako hivyo wakishindwa kuhubiri sadaka anasema njoo. Njoo nisaidie kidogo. Unaenda pamoja na watu wa Mungu. Sijui kama mtapenda tena nijage hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini watu wanashindwa kumtolea Mungu sadaka? Nikwambie si hawaamini kama Mungu atawapa tena, hawaamini. Ndio maana watu wengi wanakuja na hela kanisani. Kule niliwaambia siku moja, yani ingekuwa serikali tu haiweki masharti haya, ningetafuta tu pisto tu, alafu nakaa nayo kiunoni. Nafanya ibada yote namaliza, nawashirikisha na meza ya Bwana. Alafu namwambia mwalimu, funga milango. Napiga risasi moja juu. Nasema tuleteni hela zote hapa. Mnafikiria mtoto? Mtatoa mtoto? Mnatoa. Natandika kanga hapa, weka hapa, weka hapa. Wote mnatoa kwa sababu mnaogopa kwamba tusije tukapigwa. Ndio maana majambazi wanatumia nguvu na watu wanazitoa, anatoa hata kama anaumia anatoa. Lakini kanisani tunatumia maombi kwamba toa, alafu hata akitoa anataka afuatilie na anaweka na masharti mwenyewe. Nimetoa sadaka hii iende kwenye ujenzi. Kazi yako nani kakwambia kuelekeza sadaka iende kwenye ujenzi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya kazi alafu atoe fungu la kumi, ujue huyo wala Mungu kwake sio nafasi.
Subiri afukuzwe kazi anapokuja kwa nati. Baba, mwenzio nina mikosi kweli, kazi nimefukuzwa. Baba wa watu alivyokuwa mpole anasema tuombe, napiga magoti mnaomba, anakunyunyizia na maji ya baraka juu, unaondoka unaenda tena. Ukipata tena unakuja kututangazia, hey, msinione sionekane kanisani, niko busy kweli. Hata hivi mmeniona leo nimshukuru Mungu. Yaani tumshukuru Mungu kwa sababu wewe tumekuona. Kuonekana kwa mara moja ndio tumshukuru Mungu? Tutamshukuru Mungu kama Mungu amekupa kazi, alafu na wewe unamrudishia na kumwambia Mungu, ninakushukuru kazi ulionipa na kutolea sehemu ya 10 ya mapato yangu. Makanisani wakati mwingine mnalazimishwa kweli. Kama hapa nasikia mnalazimishwa sijui harambee sijui ya mjane. Hilo nalo la kulazimishana. Watu wangekuwa wanatoa fungu la 10 kwa uaminifu, si mnachota tu kule mnasema hii tupeleke huko. Dalili ya tatu, kutokupenda maombi. Ukimwona mtu apendi maombi, nimemaliza, ukiona nimefunika maana nimemaliza. Ukimwona mtu ni Mkristo apendi maombi wala amtegemei Mungu, afanye nini? Amtegemei Mungu. Unaweza kukuta nyumbani kwake ana hirizi. Kama ana hirizi nyumbani, basi ana mganga wa kienyeji ambaye anakuja kumtembelea mara kwa mara. Mkristo anayemtegemea Mungu atakuwa anapiga magoti usiku na mchana kuomba Mungu. Anapita katika changamoto yote, anaanza na nini? Anaanza na maombi. Anaenda hospitali, anaanza na nini? Anaanza na maombi. Anasafiri, anaanza na maombi. Amesikia kanisani kuna semina au leo kuna ibada ya maombi kanisani, na yeye anajua kabisa shida nazo, anakimbilia wapi? Madhabahuni. Huyo ni mtu anayemtegemea Mungu na Mungu hatamwacha. Asiyemtegemea Mungu, maombi kwake sio kipaumbele. Wengine wanaonaga kama makelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote anayemtegemea Mungu, maombi kwake yanakuwa ni kipaumbele. Kuna Wakristo wapo hata nyumbani kusali hawasali. Hawasali kabisa, hawasali, lakini kanisani ndio wazee wa kanisa, ndio wanaotuongoza kanisani, lakini nyumbani kwake hakuna maombi, hakuna maombi. Vurugu tupo unakuta. Mama akitaka kusali anasalia jikoni huko anapika. Tena anapiga tu ile kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Anamaliza anaenda kulala. Baba kakaa kwenye, tena kama sasa hivi kuna kombe la dunia hivi, kuna watu wanakaa kwenye TV utafikiri wao ndio watangazaji. Kakaa hapo kachukua, kakaa kwenye sofa lake, alafu ana kasturi kake mbele, hata mtoto mbele asikatize, kanyosha miguu yake akawa namna hii. Mtoto akikatiza, unaniziba unaniziba. Sasa hivi watu waangalia hata kombolela kwa sababu kombe la dunia. Baba kakuta, baba mwingine unakuta ni mume wa mtu anakaa kwenye vibanda vya mpira mpaka usiku wa manane, eti anaangalia kombe la dunia. Kalale na mke wako nyumbani, acha kuangalia mpira baba. Kalale kama uwezi, kanunue TV hata nchi mbili kama ipo. Sasa hivi nyumba nyingi nataka nikwambie zimepoa. Wamama wengi wanalala peke yao kama wajane. Wababa wengi wako kwenye vilabu vya baa wanaangalia mpira. Nyumba hazina ibada, nyumba hazina maombi, nyumba hazina neno la Mungu. Lakini wakija kanisani ndio wanakosoa. Hata mchungaji akikosea anajua kila kitu anakosea. Pale ameharibu, pale amefanya hivi, anatuletea taratibu za maombi. Huyu amemtoa wapi? Ametoka hapa hapa, ametoka hapa hapa, usisikie ametoka mahali pengine, hapa hapa ametoka. Akihama ndio unasikia wanasema nafutu yuko kwa na nati. Haja huyu mwingine. Wanajua mchungaji huyu haeleweki. Wanajua mchungaji huyu hayani hata akikosea kuhubiri wanasema huyu hajui kuhubiri. Akija mchungaji anahubiri maisha yao wanasema huyu naye kila siku mahubiri yake ni yale yale yale. Ukiona mchungaji anahubiri mahubiri yale aliyojua matatizo yale yale yako pale pale, hata watu wamehama yako pale pale, ndio maana naye akija anahubiri yale. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.